Yes, wanasema hayawi hayawi, hatimaye yamekuwa, hayatimii, hatimaye yametimia. Karibu sana mtazamaji wa Zoomer Online TV, sehemu hii pekee ambao unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikualike kwa moyo mkunjufu kabisa ili nikusogezee taarifa mbalimbali ambazo nimeweza kukuletea kwa siku ya leo, ambazo zimeweza kufika pia mezani kwetu kwa siku hii ya leo. Nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe alafu ukaigusa na alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunazileka. Lakini pia wewe ambaye hujafanya hivyo, basi una nafasi kubwa ya kuhakikisha kwamba unabonyeza subscribe alafu unaigusa alama kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Shout out kwako pia wewe ambaye umeweza kuweka comment ya kwako na mimi nimeisoma ama nitaisoma kama vile ambavyo umeweza kuiweka. Hivyo hakikisha kwamba unaendelea kuweka comment yako ili uendelee kusikika ama uweze maoni yako yaendelee kutufikia hapa Zoomer Online TV. Asante sana na karibu sasa ni kujuze taarifa mbalimbali ambazo niko nazo kwa siku hii ya leo, lakini kubwa ni kuhusiana na sakata zima la usajili kwa dirisha kubwa la mwaka 2023 2024. Ikumbuke kwamba vilabu mbalimbali tayari vilikwisha kuanza michakato ya kusajili baadhi ya wachezaji ili kuepukana na kile ambacho wanakiita kuibiana wachezaji, kwa sababu imekuwa ikionekana mara kadhaa katika vilabu, hasa vilabu vikubwa vya Simba, Yanga pamoja na Azam wakiibiana wachezaji, ama Simba inafanya scouting alafu Yanga wanampata mchezaji huyo, ama Yanga inafanya scouting ya kumpata mchezaji huyo alafu klabu ya Simba au ya Azam inaweza kupitia mlango wa nyuma na kuweza kumchukua mchezaji huyo, kwa sababu wanaamini kwamba katika timu hizi wanaofanya scout wanakuwa wanajua ni mchezaji gani ambaye anakuwa bora. Hivyo wakishafanya scout wengine wanaiba. Hivyo kwa sasa imeonekana kwamba mambo yamekuwa tofauti, watu wameanza mazungumzo mapema, lakini wengine wamekwisha kuanza kusaini ile mikataba ya awali na vilabu mbalimbali ili kuhakikisha kwamba wanawazuia wachezaji hao ama wanawawahi wachezaji hao kabla dirisha kubwa la usajili halijafunguliwa siku kadhaa ama siku chache ambazo zinakuja. Sasa habari kubwa ambayo nimekuletea kuhusiana na ishu nzima hii ya dirisha hili la usajili ama usajili ambao kwa sasa umeanza kutikisa katika ligi yetu ya hapa nyumbani Tanzania ni kwamba tayari baadhi ya makocha wamekwisha kupendekeza majina ya wadau ambao wanawahitaji katika vikosi vyao, lakini wengine wamekwisha kuanza mazungumzo na baadhi ya wachezaji. Sasa leo nimekuletea hatima ili ujue ufahamu hatima ya baadhi ya wachezaji ambao wanakipiga katika vilabu mbalimbali, huku wakiwa wengine tayari wamekwisha kusaini mikataba ya awali na vilabu vyao vipya na wengine wakiwa bado wako kwenye mazungumzo na vilabu hivyo. Kocha wa klabu ya Wekundu Msimbazi hapa namzungumzia Robertinho, na yeye pia ameweza kuweka mapendekezo yake ya wale ambao wanawahitaji katika kikosi ambacho atakitumia kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Inaelezwa kwamba kocha Robertinho ameweza kulipendekeza jina la Feisal ama Feitoto kutokea katika klabu ya Yanga, ambaye ameonekana kuwa na wakati mgumu zaidi katika klabu hiyo baada ya kuwa na migongano ya kimikataba na klabu aliyokuwa akihudumu, na maanisha klabu ya Young Africans. Lakini sasa inaelezwa kwamba Robertinho amekwisha kumuhitaji ama amekwisha kuhitaji huduma ya Feisal aweze kuhudumu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Nikukumbusha tu mtazamaji wa Zoomer Online TV ni kwamba Feitoto aliingia katika mgogoro wa kimkataba na klabu ya Young Africans pale alipokuwa akitaka kuondoka katika klabu hiyo, akihusishwa zaidi na klabu ya Azam FC, na baadhi ya watu walisema kwamba Feisal amefanya makosa makubwa kuondoka katika klabu ya Yanga, huku wengine wakimpongeza kwa hatua hiyo ya kuweza kuondoka katika klabu ya Yanga na kwenda kutafuta changamoto mpya. Mpaka sasa haijaelezwa kwamba Feisal ni timu gani ambayo alikuwa anaicheza baada ya kuweza kuondoka Yanga, lakini kinachoelezwa ni kwamba klabu ya Yanga tayari imekwisha kulifungua dirisha hilo kwa Feisal, kwa maana ya kumtaka mtu yoyote ama klabu yoyote ambayo itamhitaji mchezaji huyo basi kufika mezani kwa mazungumzo ili waweze kumwachia kama vile ambavyo makubaliano ya kimkataba yanavyoeleza. Hivyo Robertinho tayari amekwisha kutupia jicho lake kwa Feitoto ama Feisal Salum, mchezaji huyu anayehudumu katika klabu ya Yanga. Tunaweza kusema hivyo kwa sababu mpaka sasa Yanga hawajatangaza kuachana na mchezaji huyo rasmi. Lakini kwa upande wa timu ya Yanga hapa namzungumzia profesa huyu, profesa mtaalamu wa football, namzungumzia Profesa Nabi. Yeye ameweza kupendekeza jina la Jean Baleke anayekipiga katika klabu ya Wekundu Msimbazi. Ni kujulisha tu mtazamaji wa Zoomer Online TV kilichomvutia zaidi Profesa Nabi ni kwamba mchezaji huyo amekuwa na wakati mzuri kwa muda mchache, ikiwa ni baada tu ya kusajiliwa katika klabu ya Wekundu Msimbazi miezi 4 pekee.
akiwa ameingia katika dirisha dogo la usajili. Hali hiyo imefanya ama imemvutia zaidi kocha Profesa Nabi na kuweza kupendekeza jina lake ama jina la Baleke liweze kuwa miongoni mwa wachezaji ambao atawatumia kwa msimu mwaka 2023 2024. Na nikukumbushe pia mtazamaji wa Zoomer Online ni kwamba Profesa Nabi tayari kuhusiana na ishu ya Feisal alikwisha kuiweka wazi na kusema kwamba bado anamuhitaji mchezaji huyo, lakini ikumbukwe kwamba miongoni mwa makocha ambao wanapenda nidhamu ya wachezaji ni Profesa Nabi. Hivyo kama hilo ambalo limejitokeza kwa Feisal, pengine yeye aliweza kulihesabu kama ni utovu wa nidhamu, na sina hakika kama angeweza kukubali Feisal aweze kurejea katika kikosi chake kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Kwingineko ni kocha wa Singida Big Star, hapa namzungumzia Hans, na yeye pia ameweza kufunguka kuhusiana na kumhitaji Moses Phiri, ama wengine wanamuita Musa, kama vile ambavyo waliwahi kumtambulisha klabu ya Wekundu Msimbazi mapema sana alipokuwa akisajiliwa na klabu hiyo, wakisema kwamba kwa sasa Musa ambaye atakuja kuikomboa Simba amepatikana. Basi nikujuze tu kwamba kocha wa Singida tayari na yeye amekwisha kuomba uongozi wa klabu hiyo kuweza kumsajili mchezaji Moses Phiri kutokea katika klabu ya Wekundu Msimbazi, na hii inachagizwa zaidi na Moses Phiri kutokuwa na furaha baada ya kuonekana kutokupewa nafasi katika klabu ya Wekundu Msimbazi, huku akiwa anakaa benchi, ingawa viongozi pamoja na wadau wa karibu wa klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi wanaeleza kwamba mchezaji huyo alikuwa na majeraha na hata baada ya kuweza kutibiwa bado alikuwa hajakaa vizuri, hivyo asingeweza kuhudumu. Japo watu wana mitazamo tofauti, wadau wana mitazamo tofauti, na wengine wakieleza kwamba huenda Moses Phiri sio chaguo sahihi la kocha Robertinho ama kocha huyu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hivyo kwa sasa nikujulishe tu Moses Phiri muda wowote ataonekana akiwa ametupia uzi wa Singida Big Star akihudumu kule, akiungana na Meddie Kagere ambaye pia alitokea Simba pamoja na Pascal Wawa, ambao wachezaji hawa wote waliweza kutokea katika klabu ya Wekundu Msimbazi walipohudumu msimu uliopita. Tukiachana na hilo ni kwamba kocha wa Geita, hapa namzungumzia Minziro, na yeye pia ameweza kutoa mapendekezo yake kuhusiana na aina ya wachezaji ambao anawahitaji, na moja kwa moja jicho na kalamu yake imeangukia kwa Kibu Dennis, mchezaji huyu ambaye anakipiga katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Amekuwa na mafanikio kwa siku za usoni tokea pale Robertinho alipompatia nafasi ya kuweza kushiriki ama kucheza mechi mbalimbali. Mechi kubwa ambayo ilifanyiwa maamuzi na mchezaji huyu Kibu Dennis ni pamoja na mechi ambayo ilihusisha watani wa jadi, hapa naizungumzia Simba pamoja na Yanga. Hivyo hali hiyo imempelekea kocha Minziro kuweza kusema kwamba Kibu Dennis ana uwezo wa kucheza katika klabu ya Geita Gold na muda wowote anaweza kuivaa jezi ya klabu hiyo. Yes, endelea kusalia na Zoomer Online TV na uendelee kupata taarifa mbalimbali. Na sasa naomba nipitie zile jumbe ambazo zimeweza kutumwa ama comments zilizotumwa na wadau wetu mbalimbali wanaotufuatilia kwa karibu zaidi. Huyu anajiita Benjayera anasema hata Okra tunamtaka aendelee kuwepo, so kuna watu wabovu wengi tu na si Okra. Alafu hata Robertinho naye si mzuri kwa sababu anawaweka sana benchi wachezaji. Je, utawajua vipi kuwa ni wana ubora? Haya, ameandika hivyo huyu anajiita Benjayera. Haya, Hawa Ngingi anasema Ngingi, yes, anasema Jumanne Ngingi kutokea Tabora anasema Okra abaki na apewe nafasi kubwa ya kucheza, Mo na kuomba abaki. Mungu ibariki timu ya Simba, amina. Ameweza kumalizia hivyo Jumanne Ngingi kutokea pale Tabora. Ise, wasalimie sana hapo Tabora, wasalimie sana na hongereni pia. Tabora mmeweza kuipandisha timu yenu sasa katika ligi kuu kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Natumai tutakuwa na habari nyingi sana kutokea hapo Tabora kuihusu timu hiyo ya Tabora ambayo imepanda daraja. Lakini huyu anajiita Diki Kahese anasema huyo Baleke jamani asiondoke jamani, samahani sana jamani. Amemalizia hivyo Diki Kahese, lakini pia akarudia akasema jamani, sipati picha mie, itakuwa ni shida, Simba haitowahi tokea wallahi tena. Amemalizia hivyo ni kuhusiana na issue nzima ya Jean Baleke kuweza kusalia Simba, huku Simba ikiendelea kummendea huyu Gomes kutokea pale Singida Big Star, lakini pia ikimzungumzia sana Cesar Lobi Manzoki akitokea pale Dalian Pro ya nchini China, na tunaelezwa tayari alikwisha kusaini mkataba na klabu ya Wekundu Msimbazi, ule mkataba wa awali. Huyu anaitwa Hawa Ngingi anasema tena Baleke Phiri Sako wasiondoke, ongeza nguvu. Anasema ongeza nguvu. Anasema ongeza nguvu zaidi hapo mbele ushambuliaji.
Miksoni, tuleteeni kama kwa bei yoyote, viongozi acheni upigaji. By imeishia hewani hiyo. By Jumanne Ngingi. Haya, asante sana Jumanne, endelea kutufuatilia kwa ukaribu zaidi. Haya, huyu anasema anaitwa Dad Saide. Sasa sijui ni Dadi au ni Dade, ameandika Dad Saide ndivyo anavyojiita. Anasema nawashukuru viongozi wa Simba, ninafurahi kusikia haya maneno ya usajili na enjoy sana huku kwetu Msumbiji. Haya, amemalizia hivyo. Asante sana, wasalimie sana hapo Msumbiji. Endelea kuifuatilia Zoomer Online TV na sisi tunaendelea kukuletea habari za ukweli na za uhakika. Asante sana. Wewe ambao hujatuma komenti yako, basi hakikisha unaweka komenti yako na mimi nitakuwa naisoma. Lakini nikushukuru pia wewe ambao umesubscribe na kuigusa alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu za msingi. Wewe ambao hujafanya hivyo, nafasi ya kufanya hivyo uko nayo. Hakikisha unafanya sasa ili kujiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Nikushukuru sana na nikutakia wakati ulio mwema. Endelea kuifuatilia Zoomer Online TV.